Baada kama kawa, ni baada ya mchakato ambao ume happen humo ndani, nimeona nipige story kidogo na bibi harusi mwenyewe. Mambo kama kawa.
Poa. Kama kaa.
Bwana, hongera kwanza kwa hatua ambayo umeifikia.
Asante.
Okay, by the way, una lipi la kuambia wale ambao walikuwa wanadai kuwa ni drama, hakuna ndoa ya kweli?
Yaani mimi mwenyewe sina neno, lakini kizani wenyewe wamejionea ya kwa walofikiria kwamba ni uongo. Kizani ushahidi ndio na watajionea wenyewe.
Right.
Yeah.
Baada ya kuwa mke halali wa Nyago, sawa? Kipi ambacho hautaki akukataze? Bwana, mimi sitaki kufanya hiki, sitaki kufanya hiki. Kipi ambacho hutaki akukataze?
Mimi sitaki nikataze kuimba. Yes.
Okay. Washaingia kwenye mahusiano wasanii wengi, tumeona Nandy na Billnass, sawa? Lakini baada ya kuingia kwenye ndoa, okay? Kuna baadhi ya watu ambao walianza kunong'ona, tunajua walimwengu wana mambo mengi sana. Okay? Na kila shooting ambayo Nandy alikuwa na shoot na Alikiba au ana shoot na msanii yeyote wa kiume, asilimia kubwa Billnass alikuwa yupo nyuma ya kamera kwa kuhakikisha je, usalama wa wife upo au vipi. Kwa upande wenu tutegemee nini?
Kwanza kwa sisi tunafanya kazi moja. Kwa hiyo mimi muda ambao mume wangu atakuwa anakuwa mfano kwenye shilingi zangu, cha kwanza atasimama kama mume wangu, cha pili atasimama kama CEO. Ya, kwa hiyo lazima kwenye shilingi zangu awepo. Hiyo ni lazima, yes.
Ni sahihi kumuita Nyago Nyago mkiwa kazini au ni sahihi kumuita baby mkiwa kazini?
Popote tu, kwa ni baby na pia ni Nyago. Kwa hiyo nikijisikia kumuita baby namuita baby, nikijisikia kumuita Nyago namuita Nyago, zote majina yake.
Right.
Yes.
Kabla ya kuwa mke halali wa Nyago, ulikuwa ni msanii uliyekuwa au upo kwenye record label yake, sawa? Wewe ni msanii wake. Na vipi tunapoongelea swala la labda kumekuja approachment, Dogo Zuu unatakiwa ufanye kazi na msanii wa kiume, poa? Kawaida ni msanii anatakiwa apitie kwa Nyago kama ilivyo kawaida, au mnafanya tu mambo yenu nini? Maana kuna kipindi wasanii mnafanya collaboration pasina management kujua, bosi anakuja kustuka kazi imetoka. Labda kwa upande wako wewe, baada ya kuwa mke halali, kuna masuala ambayo yatafanyika ya kikazi nje na management, yani mume wako asijue kwa nilienda tu nikafanya bwana, afu utamuexplain tu baadaye.
Hiyo kwanza haipo toka hata sijaolewa. Yes. Kufanya kazi na msanii yote yule ambao au ni collaboration. Nilikuwa natakiwa ongea na management yangu au na uongozi wangu ndo tunafanya kazi. Kwa hiyo hata nikiolewa utaratibu ni ule ule tu utaendelea. Yes.
By the way, ni kipi ambacho ulikipenda sana kwa jamaa?
Nimevutiwa naye. Unajua kupenda mtu huwezi kusema kwamba umempendea mtu kitu fulani. No, nimempenda tu alivyo.
Right.
Leo tumependana.
Yeah.
Yes.
Ndoa tunaishi ndani ya ndoa mpaka lini? Ina mwisho vipi? Maana ni ngumu sana. Tunaelewa wasanii wanapoana wako wao, changamoto kwanza zinaanza kwenye kazi, ushaona vitu kama hivyo. Yaani tunaenda mpaka lini ndoa yetu hii?
Hakuna mtu ambaye anatakaga au ambaye anakaga anatarajia ndoa yake kuvunjika. Yes, kila mtu anapendaga aishi na mume wake mpaka mwisho, pale ambapo kifo kitakuja kufanya nini? Kuwatenganisha. Yes. Kwa hiyo mimi napenda hiyo itokee. Sipendi kunini kutengana naye.
Right.
Yes.
Umekuwa msanii wa kwanza wa kike kufunga pingu za maisha kwa hapa nyumbani kwetu. Wewe unajisikiaje kwa hiyo?
Kwanza nimejisikia furaha kwa sababu nimefanya kwanza historia, pia naomba wanawake wenzangu wajifunze kupitia kwangu. Kwa sababu nimefanyaje? Nimekwenda kufanya kitu ambacho hakijawahi kutokea hapa nyumbani kwetu. Yes.
Okay. Na una lipi la kuambia wasanii wenzako wa kike? Lolote lile kwa kumalizia.
Wasanii wenzangu nawapenda sana na pia naomba wazidi kupambana. Yes, na wasikate tamaa ati kisa sijui nini na nini. Na pia nataka nikazie kuhusu wale ambao walikuwa na wana mind kuhusu mimi kuolewa. Wengi wana mind, wanatumaini kwamba mimi naenda kufanya nini? Potea kwenye industry. Lakini naomba niwape moyo mashabiki zangu pia wanaonikubali, mimi nitaendelea kuwepo siku zote, everyone. Yaani Mungu pale atakapo, yani Mungu atakaponijalia. Yes, yani Mungu anazidi kunijalia na nitazidi kuwepo siku zote kwenye muziki. Yes.
Sawa. Lakini pia natamani kujua, sawa, inapotokea pengine mme wako anatamani kufanya kazi na wewe, kuna uhitaji wa pesa au tunaenda kimahusiano?
Focus na mimi no, haihitajiki pesa. Yes. Na wala
Nyago akifanya collaboration na wewe hakuna umuhimu wa pesa,
hakuna umuhimu wa pesa.
lakini kazi ujue.
Kazi kwani hiyo pesa mimi naipeleka wapi?
Tena hiyo pesa ni ya kwake, anitoe tena nipa mimi tena, hiyo pesa tunakula wote, si mume wangu. Kwa hiyo ni umuhimu wa pesa.
Okay.
Yes.
Poa sana. Asante kwa time yako, lakini pia nakutakia ndoa njema.
Asante.
By the way, umependeza.
Asante.
Mavazi yamekufaa.
Asante.
Okay, nikuachie muda ukapumzika kidogo. Okay, bye bye.
Aya, asante.